Hivi sasa hali ya hewa katika bara la Ulaya hasa hususan kule Florida nchini Marekani imekuwa ni mbaya zaidi. Maisha yamesimama, hakuna shughuli ambazo zinaendelea kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha. Mpaka hivi sasa tunavyoongea hapa ni kwamba hali ni mbaya kule Marekani na Ulaya kwa ujumla, na hali inayoendelea kule imesababisha maisha yasimame kwa muda. Hivi sasa watu wapo ndani tu, hakuna shughuli yoyote inayoendelea na uharibifu mkubwa unaendelea kutokea kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Na nimekuandalia video hii upate kuona mvua nyingi zaidi ambazo zinaendelea kusumbua katika bara la Ulaya. Unapoona ama kusikia watumishi wa Mungu wakikwambia ni nyakati za mwisho, basi ni nyakati za mwisho kama hivi. Na haya mambo pia yamepata kuandikwa hata kwenye vitabu vya dini, yani Biblia pamoja na Qur'ani, kwamba kutakuwa na mvua kubwa sana nyakati hizo, na mvua zenyewe ndio hizi tunazoendelea kuziona. Licha ya kwamba yamkini hazinyeshi hapo kwako ulipo wewe, lakini kwa wenzetu zinanyesha. Lakini hilo halipindui kwamba mvua kubwa zinanyesha ulimwenguni hivi sasa, na mvua zenyewe ni kama hivi. Imagine wewe upo hapo, je, unaweza kufanya shughuli gani kwa mvua hiyo kubwa? Ni hali ambayo wanaendelea kuipitia watu wa uko Ulaya, licha ya kwamba Marekani pia ipo kwenye mzozo dhidi ya Urusi pale Ukraine, lakini pia na wenyewe wanapitia kipindi kigumu zaidi cha kukaa ndani kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha nchini humo. Lakini pia tunayo furaha kubwa kukukaribisha kwenye chaneli yetu. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa kila siku. Asante kwa kuchagua chaneli yetu hii. Na sasa bado naendelea kukuonesha mazingira ambavyo yanaendelea kuharibiwa na mvua kubwa ambazo zinanyesha hivi sasa. Tizama video hii mpaka mwisho, naendelea kukuonyesha hapa. Mvua hii kubwa unayoiona hapa inapiga sana katika jimbo la Florida na kule Kanada na maeneo mengi pale Marekani ndiko ambako mvua hii inapiga sana, lakini pia tumeona mpaka huko Saudi Arabia kuna mvua kubwa pia inaendelea kunyesha. Yaani kiufupi mambo ni moto sana. Mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba muda umekwisha sana. Mkumbuke Muumba wako popote ulipo, ikiwa bado umesongwa na shughuli mbalimbali. Kipindi hichi ni kigumu na kinahitajika kurejea kwa Mungu Muumba mbingu na nchi, ili apate kukutakasa, kwa sababu ni nyakati za mwisho kama ambavyo maandiko matakatifu yanapata kuongelea kwamba nyakati hizo tutaona mambo mengi sana. Kama ni vita ndo hivyo tumeviona, tumechoka. Kama ni matukio mengi zaidi, lakini pia na tukio kama hili kama unavyoona hapo ni tukio ambalo pia ni kubwa zaidi, ambalo si la kulichukulia kwa wepesi wepesi, kwa maana mvua inapokuwa kubwa namna hii hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika, na hata kama ni masuala ya njaa basi njaa itaendelea. Na hii ndiyo karantini yenyewe, tukiacha ile karantini ya hiari ile inayohusu corona, lakini hii hapa inakulazimu ukae ndani ukiwa huna chochote ndo utafia huko ndani, kwa maana hata ukitoka nje bado utakutana na mvua kama hii na hautasalimika. Mbali na mvua pia kuna baridi nzito sana hapo. Lakini pia hali kama hii ndiyo ambayo Wamarekani wanapigania kwamba wa Ukraine wasije wakafa kwenye baridi kali, kwa maana Mrusi anapata kuharibu miundombinu mbalimbali kuhakikisha kwamba wa Ukraine wakikumbwa na hali kama hii wanapukutika wote, na ndio maana tunaona Vladimir Putin wala hangaiki kulipua sijui ikulu, yeye analipua miundombinu, yani miundombinu inayoleta nishati hizi za kusababisha kwamba watu hata wakiwa ndani wapate kuwa na joto na nini, kwa sababu kipindi cha baridi kama hiyo lazima mtu ugande humo na ufe. Kwa hiyo Urusi pia inataka kutumia kipindi kama hichi Kuishinda Ukraine. Na wa Ukraine wasiombe hali kama hii wakute ingali wajamaliza mzozo na Urusi. Lakini yani kama ningekuwa mimi hapo ningekubali yaishe ili kipindi hicho kipite, kwa maana kipindi kama hicho hakuna atakayesalimika, hata uwe mwanajeshi vipi, kwa baridi kama hiyo na mvua kubwa namna hiyo, lazima tu utateketea bila kuuawa.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.